Bwana mkubwa, ndugu yangu, habari za kwako?
Ah, ndugu yangu. Ndugu yangu. Ndizo.
Hujasikia hiyo habari?
Habari vipi ndugu yangu?
Wajua wewe huu mtaa ndugu yangu, wewe ndio umeshona shona, umeshoma shoma yani.
Kabisa.
Sisi hatukufika hadi chuo cha tatu. Sasa mimi nimesikia habari kule, ala haya basi kazi hiyo.
Aha.
Nikasema kikola mwenyewe hichi, ndugu yangu yuko.
Ndugu yako yuko. Eh.
Ndugu yangu, hiyo kazi utapata.
Alhamdulillah.
Hawataki elimu nyingi, elimu kidogo tu, lakini wewe una nyingi.
Eh. Eh. Kabisa.
Gavana.
Unajua mimi nimesoma. Nimesoma sana.
Mimi najua ndugu yangu, lakini usinisahau mimi.
Sitakusahau ndugu yangu.
Mimi mwenyewe najua ndugu yangu.
Sitakusahau. Unajua tumetoana kule uliko kukata nyasi.
Pesa nyingi kule. Mbali. Ndugu yangu, ule Mwarabu alikuwa yakutesa.
We. Kabisa.
Lakini wana sahi.
Naona mpaka nimeondaonda kidogo sasa nimefanya fanya mwili.
Naona wafanana na kapaka lakini unakala hele kazovu. Utakuwa vizuri.
Ehe. Thank you.
Nakuombea ndugu yangu.
Yes.
Wewe ndio ufanye bidii upate.
Basi kwani ni wapi huko mahali?
Ni hapa hapa kwa mzee Mwangari hapa, karibu na hichi kibanda cha tomato hichi.
Ha. Ile mzee wa kuvuta vuta sigara.
Yule mzee ambaye sijui na kutia tumbaku nyingi mdomoni.
Eh. Basi hata usijali, naenda hapo sasa hivi.
Ni hapo ndugu yangu.
Niaminie.
Lakini kuna watoto wazuri na siku mingi kwenye ofisi. Ni usiogope.
Wewe usijali, mimi nimesoma.
Naaminia ndugu yangu.
Eh, haya sawa.
Haya, asanteni. Kwaherini.
Haya eh.
Nakwambia Mungu, asante.
Haya. Haya.
Mungu mbariki ndugu. Haya bwana mkubwa.
Good morning.
Good morning.
Welcome to Casket Aid Enterprise. Do you know what you've come here to do?
Kazi.
Kazi.
Yes.
So, what is your name?
My name is Bernard.
Bernard.
Bernard nani?
Bernard Mangome Chome Ngala wa Kibanzu.
Hayo yote yako kwa ID.
Kuna mengine yamefupishwa fupishwa kidogo kidogo hapa.
Yamefupishwa kivipi?
Abbreviation
How did you hear about this job?
nilisikia kwa mwenzangu.
Ulisikia kwa mwenzako.
Alikuja akaniambia kwamba kuna kazi. Sasa mimi kwa sababu nina mashida mengi na vile pale mtaani najulikana nimesoma sana, nikakuja sasa, nikaamua nikuje tu tayari nje niulizie kama kuna kazi pia.
How much experience do you have?
Many many experience.
In what umekuwa ukifanya nini? Have you worked before wapi? What were you doing?
Oh, nimefanya kazi nyingi madam.
Zitaje.
Ya kwanza nimekatakata nyasi huko, nimeuza maji,
Hizo ndo kazi umefanya.
na zingine nimesahau
Ah, sawa. If we were to give you this opportunity to work with us, utatusaidia kampuni yetu vipi? What would you bring to the table? How would you advertise our products?
Products. Nitaenda nikitangaza huko, ana kampuni zafungulwa, imefunguliwa huko, mwende mufanye mchukue product zao ili at least pia amenipata mshahara.
Hivyo ndio utatangaza.
Hapa ndio kupeana nini?
Okay, so
Umewahi fanya kazi ya kutangaza?
Nimetangaza sana
Vitu kama gani?
kama kuuza kuku.
Kuku.
hebu ulikuwa unatangaza vipi ukiuza kuku?
Nauza marondo, nauza marondo.
No, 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 no.
Haya.
Nini madam?
Sasa umetuchekesha na tumeona juu kazi yetu pia ni ya kutangaza products, tunaweza kupatia hii kazi.
Asante.
Aya, so uko ready kufanya kazi kutoka kuanzia lini?
Wakati wowote madam, hata kesho, hata leo.
Hata saa hii. Salary yako una expect kupatia pesa ngapi?
Salary, mshahara.
Eh.
Aha. Sara hapo sasa. Naona unipatie kama 30,000 kidogo ili ya kuniombea huruma.
Hiyo ni nyingi sana. Wacha tu meet katikati, wacha tukupatie 25.
Nayo si mbaya.
Iko sawa. So unajua kazi gani unafanya? Do you know what job you are going to be doing? So sisi tunauza coffins, majeneza.
Tunauza majeneza.
Hii ni kampuni ya majeneza.
Tunahitaji wewe uende utangaze.
Naona kama vile kuna advert.
Ngojeni kidogo. Ati?
Tunauza majeneza na tunahitaji wewe uende ukatangaze huko nje. Tupate customers huko.
Mimi msai mimi. Nataka msai.
Si unataka kazi?
Ongea Kiswahili hatukuelewi.
Mimi nimekuwa mtu wa majeneza.
Hatujasema umekuwa mtu wa majeneza. We are saying since you needed the job na job yenye tuko nayo hapa sisi we are a casket enterprise. Casket means coffin.
Kwani umeenda?
Means majeneza.
Majeneza mtahesabu wenyewe. Mimi
Umefanya kazi ya sales.